Thank God because of this wonderful afternoon,
Basi tungependa kumshukuru Mungu kwa sababu ya mchana huu mwema,
because He has been a good God.
kwa sababu amekuwa Mungu mwema.
Now this afternoon,
Wa mchana huu
there is a message that God has put in my heart.
kuna ujumbe Mungu ameweka ndani ya moyo wangu.
And I believe that God is going to speak in our hearts.
Naamini kwamba Mungu atanenea mioyo zetu.
And the sermon is that how you can make God reject you.
Na ujumbe ni juu ya vile unaweza fanya Mungu akukatae,
How you can make God reject you.
vile unaweza kumfanya Bwana akakukataa.
And we are reading from the book of 1 Samuel,
Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza,
1 Samuel chapter 15.
Samueli wa kwanza sura ya 15.
And we shall skip, and the last verse will be verse 33.
Tutaruka kidogo tuende mstari wa mwisho wa 33.
We are going to verse 1, then we shall skip.
Tutasoma mstari wa kwanza alafu tuvuke.
Okay, verse 15, verse 1, the Bible says,
Sura Samueli wa kwanza sura ni ya 11. Ngoja tu mchungaji kidogo.
chapter 15, verse 1.
Samueli wa kwanza 15 verse 1.
Let me read as it's looking out.
Ngoja.
Okay, Samuel also said to Saul, the Lord sent me to anoint you king over his people, over Israel. Now therefore, heed the voice of the words of the Lord. That's verse 1.
Basi Samueli akamwambia Saul, Bwana Mungu amenituma nikuweke ama nikutie mafuta uwe mfalme juu ya watu wake Israeli. Na sasa tafadhali ukasikize sauti na maneno ya Bwana.
Verse 11.
Mstari 11.
I greatly regret that I have set up Saul as king, for he has turned back from following me and has not performed my commandments. And it grieved Samuel, and he cried out the Lord all night.
Basi Bwana asema hivi, natubu kwa sababu ya kumweka Sauli kuwa mfalme. Amegeuka na kunipa kisogo na kuacha kunifuata, naye hajatenda maagizo yangu. Nayo ikamsumbua sana Samueli usiku kucha akimlilia Bwana.
Verse 18.
Mstari wa 18.
Now the Lord sent you on a mission and said, go and utterly destroy the sinners, the Amalekites, and fight against them until they are consumed.
Na Bwana alikutuma kwenda akakueleza, enda na ukamalize wale watenda dhambi wa Amaleki, ande pigana nao hadi uhakikishe wameangamia wote.
Now the last verse, verse 35, and the Bible says, and Samuel went no more to see Saul until the day of his death. Nevertheless, Samuel mourned for Saul, and the Lord regretted that he had made Saul king over Israel.
Na Samueli hakuja tena kumtembelea kumuona Sauli hadi siku ya kifo chake. Hata hivyo Samuel alimlilia Sauli sana kwa sababu ya kifo chake, na Bwana akatubu akisema, kwa Nini alimchagua Sauli kuwa mfalme juu ya Israeli?
Amen. Let's pray.
Tuombe.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we thank you because of this wonderful afternoon.
tunakushukuru kwa sababu ya mchana huu mzuri.
You have blessed us, O God.
Bwana, umetubariki.
And now we are in your house.
Basi leo tuko katika nyumba yako
And as someone else is listening to through the media as well.
na kuna mtu anayesikia kupitia kwa mitandao.
I pray that God, this word as it comes out of my mouth,
Naomba Bwana kwamba hili neno linapotoka kinywani mwangu
it may be important and useful in our lives.
kwamba liwe na maana na kubadilisha maisha yetu.
Father, we thank you for your presence.
Asante Bwana kwa sababu ya uwepo wako.
And now we come against any powers of darkness
Basi na sasa tunainukia nguvu zote za giza
that may block people of God to hear the word of God and understand.
kwamba zinazofanya watu wasisikize maagizo ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name, open our ears.
Fungua masikio yetu
This one may find a room in our hearts
kwamba hili neno likapata nafasi mioyoni mwetu,
and cause a change that we need.
kwamba ilifanye mabadiliko maishani mwetu, katika jina la Yesu Kristo twaomba.
In Jesus' name we pray. Amen. Someone say amen.
Na mtu aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
We thank God because of this word.
Tunashukuru Mungu sababu ya neno la Bwana.
The whole story is about Samuel.
Hiyo hadithi ni juu ya Samueli.
Samuel as a prophet and also Saul as the king of Israel.
Samuel akiwa nabii na Sauli akiwa mfalme wa Israeli.
Now we understand very well that God is the one who chose Saul to become the king.
Tunaelewa vizuri kwamba ni Mungu aliyechagua Sauli awe mfalme juu ya Israeli.
After the Israelites cried out for God to give the king,
Baada ya Israeli kumlilia Mungu awape mfalme,
though God was not of that plan.
basi Mungu hakuwa na mpangilio hiyo.
He wanted to rule Israel by himself.
Basi alipendelea kutawala Israeli yeye mwenyewe,
But because man is stubborn,
kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kusumbua.
Israel continued pushing God for a king.
Basi Israeli wakaendelea kusukuma Mungu awapatie mfalme.
And he said that now, let me give you the king you want.
Basi akasema, basi wacha niwape mfalme vile mnataka.
And he told Samuel
Na akaambia Samueli kama nabii,
as a prophet, go and anoint Saul to be the king of Israel.
nenda na ukamtie mafuta Sauli kama mfalme wa Israeli.
Though it was not the will of God himself,
Ingawa haikuwa mapenzi ya Mungu kabisa,
but God respects the needs of his own people, his people.
basi lakini Mungu akafanya mapenzi ya watu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
And Samuel anointed him.
Basi Samueli akamtia mafuta.
Now Saul was among the missioners we have read.
Basi na Sauli alikuwa ni mtu ako na maono, vile tumesoma
Mission.
majukumu na kazi ya.
Even you, the way you are, you have a mission.
Hata wewe vile ulivyo uko na majukumu.
God has entrusted you with a mission.
Basi Mungu amekupatia majukumu.
The same way he entrusted Saul the king.
Basi vile vile tu alivyofanya mfalme Sauli.
And one of the missions,
Na ile mojawapo ya majukumu
he told Saul to go out and kill the Amalekites.
aliamwamurisha Sauli aende akamalize Waamaleki.
Regardless of beauty, regardless of any stature. But God told Saul, go and utterly destroy the Amalekites.
Bila kuangalia uzuri ama utajiri wa mambo mengine, alimwamurisha nenda umalize kabisa Waamaleki.
And God warned Saul that please be obedient and do according to what I've instructed you.
Basi na Mungu akamuonya Sauli akamwambia, tafadhali nenda ukafanye na ukatii maamrisho yangu yote.
And Saul said yes.
Na Sauli akasema ndio, niko tayari kufanya vile umesema Bwana.
I'm ready to go and do that. It was a question of obedience.
Ilikuwa ni swali la kutii.
Hallelujah.
Haleluya.
A question of hearing and acting according to the voice of God.
Basi ni swali la kusikia na kutii sauti ya Mungu
And I walk according to the will and the voice of God.
na kutembea kadri na mapenzi na sauti ya Mungu.
I can see Samuel arranging his army.
Naona Samueli akitengeneza jeshi lake.
And he started destroying the Amalekites.
Basi na akaanza kuangamiza Waamaleki.
With understanding when God wants and was willing to do him to do.
Na kile Mungu alimwambia ama alikuwa anataka ifanye.
He started killing the Amalekites.
Basi akaanza kumaliza Waamaleki.
But when he reached somewhere,
Basi akifika katikati pale,
the spirit of disobedience
basi roho wa kutotii basi kamshukia na kumshambulia.
started attacking him. He found King Agag.
Basi nakapata mfalme Agagi.
Instead of finishing him, as God said,
Badala ya kummaliza vile maagizo ilikuwa,
he took him to somewhere to hide him.
basi akamchukua kumshika na kumficha mahali.
When he found some animals, good sheep and animals and animals, he took them aside.
Basi akapata wanyama wengine wazuri walionona akawaweka kando.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know how he thought, how he said, now I'm going to be a rich king because I'm going to give for myself. Perhaps he thought that I'm going to give them for myself.
Labda alifikiria nitakuwa mfalme tajiri, nitajiwekea hii mali.
But the voice of God was go and destroy utterly
Lakini sauti ya Mungu, nenda ukamalize kabisa
the Amalekites and everything.
Waamaleki wote na vitu vyao vyote, enda umalize.
God destroyed them. Even if there was a dog, it was to be destroyed.
Hata kama tulikuwa na mbwa alikuwa angamizwe,
Even if there was a dog, it was to be destroyed.
hata kama tulikuwa na punda ingeangamizwa.
But he was not to carry them to possess them.
Hakutakiwa kuwabeba ama kumiliki.
Wherever God, whatever God speaks as a command,
Basi Mungu akinena jambo kama amri,
always the spirit of disobedience is there.
kila wakati kuna roho ya kutotii.
When he spoke to Adam and Eve in the Garden of Eden,
Alipoongelesha Adamu na Eva,
when he carried them to be obedient,
alipoambia kuamrisha wawe waaminifu na watiifu,
not to move closer to the forbidden tree, not to go closer to the forbidden tree of life.
wasisongee karibu na ule mti wa katikati.
The spirit of disobedience.
Basi roho uasi na kutotii.
Now, I want you to understand like this.
Na nataka usikie hivi.
Satan is the author of disobedience.
Basi shetani ndio mwanzo wa kutotii ama uasi.
He is the possession of disobedience.
Basi yeye ni mwanzilishi wa uasi.
He uses disobedience so that man can sin against God.
Basi anaachilia kutotii na uasi ili mwanadamu aasi Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He wants us to be obedient.
Mungu angependa sisi tuwe waaminifu,
But the devil wants the people of God to be disobedient.
lakini shetani anataka watu wa Mungu waasi.
Disobeying is sin.
Kutotii ni dhambi.
Doing against what is right.
Kutenda kinyume na kile ambacho kinahitajika.
You know that it's right, this is something is right, but you do against that.
Unajua hili ndilo linatakikana, ndilo sawa, lakini unafanya kinyume.
That is disobedience.
Hiyo ni uasi na kutotii.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Disobedience is not the plan of God in us.
Kutotii si mapenzi ya Mungu.
This King Saul,
Huyu mfalme Sauli
he went out on a mission,
basi akaenda kufanya majukumu alitumwa na Mungu.
but the spirit of disobedience attacked him.
Basi lakini roho Wauasi akamshambulia na akashinda moyo wake,
and won his heart. He took King Agag and hid him somewhere.
na akachukua na akamficha.
He took some animals, sheep, and he hid them somewhere.
Akachukua mfalme na wanyama akawaficha.
He had forgotten about the voice of God.
Akasahau kuhusu sauti ya Mungu.
Verse 1 of
Mstari wa kwanza,
chapter 15,
sura ya 15 mstari wa kwanza.
where we have read,
Hapo tumesoma.
the Bible said, Samuel also said to Saul, the Lord sent me to anoint you king over the people, over Israel. Now, therefore, heed the voice of the words of the Lord.
Samueli akamwambia Sauli, Bwana amenituma kwako ili nikutie mafuta kama mfalme juu ya watu wake Israeli. Na sasa hivyo ukatii na wewe mwaminifu kwa sauti ya Mungu na maneno ya Bwana.
Heed the voice of God.
Ukatii sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Heed the voice of God.
Tii sauti ya Mungu.
Tell your neighbor, my neighbor, you must hear the voice of God.
Ambia jirani, jirani wangu, lazima utii sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, hear the voice of God.
Ambia jirani, jirani, tii sauti ya Mungu.
Are you telling someone? Are you telling someone?
Je, unaambia mtu ama niaje?
Gusa mtu, gusa mtu. Mbona kuna watu wanalala hapa?
Touch somebody, tell your neighbor.
Mwambie amke kwa usingizi, usikie sauti ya Mungu.
Hata unalala, mwambie amka, sikia sauti ya Mungu.
Hallelujah. Tulala usiku. Hii usiku ya sasa, usingizi sasa inatoka wapi? Inatoka kwa shetani. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Shake the table.
Aibishe shetani.
Usikie neno la Mungu hili.
So that you can hear the word of God.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, heed to the voice of God.
Ambia jirani, sikiza sauti ya Mungu.
Amen.
Amen.
Heed the voice of God.
Sikiza sauti ya Mungu.
Verse 23.
Mstari wa 23.
The Bible says, for rebellion is as the sin of witchcraft,
Biblia inasema, basi uasi ni kama dhambi ya uchawi.
and stubbornness is as iniquity and idolatry.
Basi kuwa msumbufu ni kama dhambi za kuabudu miungu.
Because you have rejected the word of God, the Lord,
Kwa sababu umekataa neno la Bwana Mungu,
He also has rejected you from being king.
hata yeye hivyo hivyo amekukataa kuwa mfalme wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
Saul was anointed by God.
Sauli akatiwa mafuta na Mungu.
You might also have been anointed by God.
Basi inawezekana pia hata wewe umetiwa mafuta na Mungu.
Being a church member, you are a worshiper, you are an intercessor, you have a mission.
Hata kama wewe ni mshiriki tu, ama wewe ni kikundi ya kuabudu, ama wewe ni kiongozi, uko na majukumu.
Or coming to sit here and supporting ministry, you are on a mission.
Hata kuja kuketi na kutia ile kupeana msaada kwa huduma, uko na majukumu.
Ambia mtu, you have a mission.
Ambia mtu una majukumu.
Kusa mtu anasema nyanala sana mkuse.
Touch somebody who is sleeping, mwambie hey, hey, hey.
Mwambie you have a mission.
Una majukumu.
Hallelujah.
Haleluya.
You have a mission.
Una majukumu.
But you must be faithful.
Lazima uwe mwaminifu.
You must be obedient.
Lazima uwe mtiifu.
The Bible has spoken about what is disobedience.
Biblia imesema waziwazi kuasi ni nini?
Disobedience is like witchcraft.
Kutotii ni kama uchawi.
It's like doing idolatry.
Ni kama kuabudu miungu wengine, sanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Stubbornness
Kuwa msumbufu.
It's also not far from disobedience.
Na hii haiko mbali na kutotii.
Now Saul was disobedient.
Basi Sauli akakataa, akawa muasi.
God had sent him on a mission,
Mungu akamtuma kwa majukumu,
but he did against the voice of God.
lakini akatenda kinyume na sauti ya Mungu.
And the Bible says, God rejected him.
Na Biblia inatangaza Mungu basi akamkataa.
Number one,
Ya kwanza,
disobedience
kutotii
leads for God to reject you.
itafanya Mungu akukatae.
Mtu aseme amen.
Mtu aseme amina.
Unasema kweli? Hallelujah.
Amen.
Being disobedient,
Kutotii
it leads to God to reject you.
inafanya Mungu akukatae.
Number two, being stubborn,
Ya pili, kuwa mtu wa kusumbua, yaani msumbufu,
whether in the house of God or anywhere,
hata kama ni kwa nyumba ya Mungu ama kwengine kokote kule, haufanyi yale yanayotakana.
you don't do the right thing. You are stubborn.
Wewe ni msumbufu, wewe ni una uasi,
You are disobedient. It makes God reject you.
basi nitafanya Mungu akukatae.
Hallelujah.
Haleluya.
So wherever you are,
Kokote uliko,
as a child of God,
kama mwana wa Mungu,
you must heed the voice of God.
lazima utii sauti ya Mungu.
Always weigh the voice of God what you are doing. Just compare yourself what you are doing and what God is doing about you are.
Basi linganisha kile unachofanya na kile Mungu anaamurisha ufanye.
If you are doing against the voice of God,
Basi kama unatenda kinyume na sauti ya Mungu, basi wewe unatenda dhambi,
you are sinning against God. And you are a candidate of rejection from God.
na wewe unatakana utakuwa mwanafunzi wa kukataliwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana litukuzwe.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
God rejected Saul
Basi Mungu akamkataa Sauli
because of disobedience, because of stubbornness,
kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya msumbufu,
because of not heeding to the voice of God.
kwa sababu alikataa kutii sauti ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
If you are disobedient,
Kama wewe ni mtu wa kutotii,
if you are stubborn,
kama wewe ni msumbufu,
you are like a witch doctor, or that's your practicing witchcraft.
basi inalinganishwa na dhambi ya kuwa mchawi.
It's also compared as worshipping other gods.
Basi pia inalinganishwa na kuabudu sanamu, miungu wengine.
If the pastor tells you you should be coming to the church at 8 and you are coming at 11,
Pastor akwambia kuja kanisani saa 2 na wewe unakuja saa 5 ama saa 6.
that is disobedience.
Hiyo ni uasi, kutotii.
Hallelujah.
Haleluya.
That is disobedience.
Hiyo ni kutotii, ni uasi.
And God is looking at it. Can he reject you or can he give you some more time?
Mungu pia anasema atakupa muda ama akukatae.
Number two, your behaviors in the position of rejection, of disobedience.
Ya pili, tabia zako kwa nafasi ya kutotii,
You are making God to reject you.
basi unamsukumia Mungu na kumlazimisha kukatae.
He is also on the verge of regretting why he chose you as his child.
Pia anasikitika kwa nini akakuchagua kama mwana wake.
Why you were born.
Je, kwa nini ulizaliwa?
You were born again in Christ.
Ulizaliwa mara ya pili ndani ya Yesu Kristo.
When Jesus looks and sees your behavior,
Basi Yesu akiangalia na anaona tabia za uasi.
how he suffered on the cross,
Vile aliteseka msalabani,
how he was mocked,
vile alidhihakiwa,
And if you are not serious in salvation,
Na wewe unafanya uasi na kucheza na uokovu,
you are not serious in serving God,
hauko haumaanishi kwa kumtumikia Mungu,
you are pushing God
unasukuma Mungu ajute.
to regret. Bible says that God regretted
Biblia inatangaza basi Mungu akajuta.
as to why he made Saul the king,
Kwa nini akamfanya Sauli kuwa mfalme?
because of disobedience.
Kwa sababu ya uasi na kutotii.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Ask your neighbor,
Uliza jirani, je, hata kama hujaokoka
even if you are not born again, or the neighbor with who is born again,
ama jirani ambaye ameokoka,
ask him or her,
muulize,
are you ready to be rejected by God?
je, uko tayari kukataliwa na Mungu?
Are you obedient to the voice of God?
Je, wewe unatii sauti ya Mungu?
And tell that person,
Na mwambie huyo jirani,
if you are stubborn and disobedient,
kama wewe ni msumbufu na mtotii,
if you don't hear the voice of God,
kama hautii sauti ya Mungu,
you are practicing witchcraft.
basi wewe unafanyisha kazi uchawi.
Hallelujah.
Haleluya.
You are like a witch doctor.
Basi wewe ni kama daktari wa uchawi.
You are like an idol worshiper.
Basi wewe ni kama mwabudu wa sanamu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The spirit of stubbornness,
Basi roho wa usumbufu
it doesn't come from God.
haitokani na Mungu.
The spirit of stubbornness and disobedience come from the devil.
Basi roho wa usumbufu na kutotii anatoka kwa shetani.
The Bible says
Biblia inatangaza Mungu akajuta.
God regretted why he made Saul the king.
Kwa nini? Kwa nini nikamfanya Sauli kuwa mfalme wa Israeli?
This afternoon,
Mchana wa leo
when God looks at the way you are behaving,
Mungu akitazama vile unafanya mambo yako,
how you are executing your duties as a child of God,
basi vile unafanya majukumu yako kama mwana wa Mungu,
you come in the house of God late.
unakuja umechelewa,
People are not going like this and you are going the other way.
we watu unaenda huku, wewe unaenda kwingine,
You do what you want to do.
unafanya kinyume vile unataka,
You are making God regret.
basi unafanya Mungu ajute.
Why did his son die for your sins?
Kwa nini mwanawe akakufa kwa dhambi zako?
For a person who doesn't care,
Basi kwa mtu ambaye hajali,
who is never serious with things of God.
mtu ambaye hamaanishi na huduma yake ndani ya Yesu Kristo.
Hello.
Halo, Bwana asifiwe.
Praise God. Praise the Lord.
Bwana, jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Amen.
Are you a candidate of making God regret?
Basi je, wewe ni mwanafunzi anayefanya Bwana ajute?
Or when God looks at you,
Ama Mungu akikutazama anafurahia?
he's happy because you are a serious and a peaceful work of God.
Basi kwa sababu wewe unamaanisha na kazi ya Bwana,
You are there at the right time with the will of God.
huko wakati unaofaa kufanya kazi ya Bwana.
When God looks at you,
Na Bwana akikutazama
he can shake his head
na anaweza tingiza kichwa yake, basi na akakubali.
in acknowledgement. The same way he looked at this guy called, is it Caleb?
Alipo hivyo hivyo tu alipotazama Caleb,
Is it Caleb or no, it's Caleb.
Joshua na Caleb, ni Caleb.
And he saw Caleb and Joshua, how they executed their duties,
Basi nakatazama Kalebu na Joshua vile walitenda mambo yao, majukumu yao,
how they fulfilled their missions.
basi vile waliendesha majukumu yao, na Mungu akatangaza
And God said, but my servant Caleb
akasema, mtumishi wangu Kalebu ako na roho tofauti.
has a different spirit. Hello!
Halo, Bwana asifiwe.
Praise God. What is God saying when he sees you doing what you are doing?
Je, Mungu asema nini anapokutazama kile unafanya,
How you are fulfilling the mission that God has given unto you.
vile unaendesha kazi na majukumu aliyokupa?
What can God say?
Je, Mungu asema nini kuhusu wewe?
Can he comment the way he commented about Caleb?
Je, atasema vizuri vile alisema kuhusu Kalebu juu yako?
Or he will say the way he spoke against Saul?
Ama atasema vibaya vile aliongea kuhusu Sauli
And he rejected Saul.
na akakataa Sauli?
Even Prophet Samuel never went there anymore. Prophet Samuel never visited him anymore.
Basi na nabii Samueli hakutembelea Sauli tena.
The Bible says, till the day of his death.
Biblia inatangaza Biblia inasema hadi siku ya kifo chake
That's why he went there to bury him.
ndio alienda kumzika,
Because he was rejected.
kwa sababu alikataliwa.
When God rejects you,
Mungu anapokukataa, basi marafiki watakukataa, watu watakukataa,
friends will reject you. People will reject you. Good things will reject you.
hata vitu vizuri vitakukataa,
Money will reject you.
hata pesa itakataa, hata pesa itakutoroka,
Money will be running away from you. Blessings will be running away from you.
baraka itakutoroka, kwa sababu umekataliwa na Mungu.
Because you are rejected. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Are you willing for God to be happy the way he looks at you?
Je, ungependa Mungu afurahie anapokutazama?
Or you want to be rejected by God?
Ama unataka kukataliwa na Mungu?
Or you want God to regret
Ama unataka Mungu ajute
as to why he called you?
kwa nini alikuita?
This day, you can make a decision.
Siku ya leo amua, fanya uamuzi bora.
You can make a decision.
Unaweza fanya uamuzi bora.
You kick out the spirit of disobedience.
Basi ukatae na uondoe roho ya uasi.
You reject the spirit of disobedience
Basi ukatae roho ya kutotii na uwe mtu wa kutii kwa sauti ya Bwana.
and become obedient to the voice of God. You can reject my voice or me as a pastor,
Unaweza kataa sauti yangu mimi kama mwakilishi, lakini ukatii sauti ya Mungu.
but heed the voice of God. Do his will,
Fanya mapenzi yake na Mungu atakubariki.
and God will bless you. I want us to pray.
Nataka tuombe.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
Can we stand on our feet right now?
Je, naweza simama kwa miguu zetu?
Let's stand on our feet right now.
Tusimame kwa miguu zetu tafadhali.
And the people outside, just come, call them to come in.
Na wale ambao wako nje waitwe waingie ndani tafadhali.
Yes.
Wale wako nje waingie ndani.
I hope it's not the spirit of stubbornness.
Isiwe ni roho wa uasi anafanya tukae nje.
Yeah, I'm thinking like that.
Nafikiria hivyo.
Yeah, because if you have come to church, you have come to church.
Kama umekuja kanisani na unakaa nje, sijui, sielewi,
Remain in the church
baki kanisani kama umekuja kanisani na ubarikiwe na neno la Bwana.
and be blessed out of God. Because I want us to go to heaven one of these days.
Na ningependa tuende mbinguni siku moja hapo, lakini roho wa kuasi
But disobedience will deny us heaven.
hii itakataa tusiingie mbinguni.
Spirit of stubbornness
Basi ile usumbufu wa kiroho itatufanya tusiingie mbinguni.
will deny us heaven. But today, you can open your mouth.
Lakini leo unaweza fungua kinywa chako, unaweza fungua nafsi na roho yako na mwambie Mungu, leo
You can open your heart and tell God, today, I want to start my new life.
nataka kuanza maisha yangu mapya.
Yes, I'm born again, but I want to be obedient
Ndio nimeokoka, lakini ningependa niwe mtiifu kwa sauti ya Mungu na nikatae roho wa uasi katika jina la Yesu Kristo.
to the voice of God and reject the spirit of disobedience. In Jesus' name. Just open your mouth right now.
Fungua kinywa chako sasa, mwambie Bwana, nisamehe, nifanye niwe mtiifu.
Start speaking right now. Even coming to the house of God late.
Tabia kuja kanisani tumechelewa.
We are depending on you perhaps in worship, but you don't come time.
Tunakutegemea kwa kuabudu ama kucheza kinanda ama kazi nyingine.
That is disobedience.
Hiyo ni uasi na kutotii.
You are moving towards rejection.
Basi wewe unatembea kuelekea kukataliwa na Mungu.
You are not walking with God. That is sin.
Basi utembei na Mungu, hiyo ni ukweli.
But today, you can say, my God,
Lakini leo unaweza sema, Mungu wangu,
I remember how you died on the cross.
basi nakumbuka vile ulikufa msalabani, Basi vile ulijitoa kwa sababu ya maisha yangu ili nisiangamie, Mungu nisamehe.
How you Sacrifice because of my life, that I may not perish. God, forgive me that from today I may heed to your voice.
Kwanza leo ili nitii sauti yako.
I want to do your will.
Napenda kufanya mapenzi yako.
I want to do your will,
Napenda kufanya mapenzi yako ili unibariki Bwana.
that he may bless me. I want to hear people speak. Open your mouth right now.
Ningependa kusikia watu wakiomba na kunena.
Ongea mbele za Mungu sasa.
Basi nena mbele za Bwana.
Tell God something right now.
Ambia Mungu jambo.
Ongea na Mungu sasa.
Speak to God now.
Speak right now, every person.
Ndiambie ongelesha Mungu.
Leo nakuja kanisani ukiwa umechelewa, you don't care.
You come to church late, you don't care.
You don't care.
Oh, haujali.
Yes, yeah, like you are doing nothing.
Hausikii kitu yoyote.
Open your mouth and call the Lord.
Basi fungua kinywa chako na uongee na Mungu sasa.
Speak the Lord right now.
Tubu, tubu na mwambie Bwana akusamehe.
Tell God forgive me.
Mwambie Bwana nisamehe.
God help me.
Mungu nisaidie.
God help me.
Mungu nisaidie.
From today, I want to change.
Kuanzia leo nataka nibadilike.
God help me.
Bwana nisaidie.
Spirit of disobedience, I reject it right now.
Roho wa kutotii nakataa sasa.
I don't want to be rejected by God.
Sitaki kukataliwa na Mungu.
Can you speak? Ongea, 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 ongea sasa hivi.
Speak, speak, speak now.
Nataka nione mtu akiongea mbele za Mungu. Nataka mchezo hapa. Ongea mbele za Mungu sasa.
Santa Maza.
Mwambie Mungu kitu, tell right now.
Zibabo Senta.
Ongea kitu sasa.
Ripa Kama.
Kataa sasa. Reject the spirit of disobedience.
Senta.
Tell God to help you.
Yeah, ambia Mungu akusaidie.
Tell God to help you.
Ambia Mungu akusaidie.
Tell God to strengthen you.
Kataa, kataa roho ya uasi, roho ya uasi, roho ya kutotii.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
The spirit of disobedience.
Roho ya kutotii.
The spirit of the law. It's the spirit of the devil.
Na roho wa shetani si wa Mungu.
Kataa, kataa, kataa. Katika jina la Yesu Kristo.
Kataa, kataa, kataa.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
And make a plea with God. Make a plea with God and God from today.
Basi nena na Mungu, omba Mungu kuanzia leo.
From today, I'm going to be obedient.
Kuanzia leo
I'm going to be faithful in my mission that you have given us this in this church.
nitakuwa mwaminifu. Nikawa kama jukumu langu kwamba nisaidie kanisa hili.
God help me.
Mungu nisaidie.
Thank you, Jesus, Lord.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, nisaidie Bwana.
Father, bless you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Father, I bless your name.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Thank you, Lord, your God.
Asante Bwana.
Lord, I love you.
Bwana nakupenda.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Now listen, church.
Basi kisa kanisa,
Even to whoever is going to watch this message,
hata yule ambaye anatazama kwa mtandao ujumbe huu
plus members of this church,
na wale washirika wa kanisa hili,
in this preaching, you see that there is something you have sinned against God.
basi unaona katika ujumbe huu kuna kitu na njia moja umetenda dhambi kinyume na Mungu.
There are many ways you can please or you can sin against God.
Basi kuna njia nyingi unaweza kumpendeza ama kuasi Mungu,
But you say that I want to change.
lakini nasema ningependa kubadilika,
I don't want to be stubborn.
sitaki kuwa msumbufu,
I want to heed the voice of God
ningependa kusikiza sauti ya Mungu
that I may not be rejected.
kwamba nisikataliwe.
Perhaps you come to church late.
Labda unakuja kanisani umechelewa, tunakutegemea wewe.
We depend upon you. Wherever you are, you are being depended upon.
Basi kokote uliko na huduma yako tunakutegemea, lakini haumaanishi na kazi ya Mungu.
But you are not serious with the work of God. God is always rejecting you, or you are not rejected.
Basi Mungu atakukataa kama hatakukataa tayari.
You are making God regret as to why He saved you.
Unafanya Mungu ajute kwa nini alikuokoa,
Because you are still sinning against God.
kwa sababu bado unafanya dhambi kinyume chake.
You are saying, Pastor, I'm here.
Unasema mchungaji, niko hapa, ningependa kubadilika.
I want to change. Even coming to church is sin against God.
Basi hata kuja kanisani kuchelewa ni dhambi kinyume na Mungu.
But you are saying, Pastor, I want to change from today.
Lakini nasema mchungaji, ningependa kubadilika leo leo.
I want to pray with you.
Nataka kuomba na wewe.
Lift up your hand right now.
Basi inua mkono wako juu mbele za Bwana.
Lift up your hand right now wherever you are.
Inua mkono wako mbele za Bwana.
Lift up your hand wherever you are.
Inua vizuri mbele za Bwana kokote uliko.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Father, In the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we thank you for your word.
tunakushukuru kwa sababu ya hili neno.
Your word is to put us right with you.
Basi neno lako ni kurekebisha tuwe sawa na wewe.
You can choose to rebuke us.
Unaweza amua kutukemea,
You can choose to correct us.
unaweza amua kuturekebisha,
You can choose even to praise us.
unaweza amua hata kutuinua.
Father, we thank you.
Tunakushukuru Bwana.
We have lifted up our hands.
Tunainua mikono zetu juu mbele zako.
Many times we have sinned against you
Wakati mwingi tumekutenda dhambi kwa njia nyingi tu.
through many ways. Father, we pray that you forgive us.
Baba, tusamehe, twaomba.
We should not remain stingy, not to say sorry I like Saul,
Basi tusikue wasumbufu na kukataa kusema pole kama Sauli alivyofanya hadi akataliwa na Mungu.
until he was rejected by you. Father, help us.
Bwana tusaidie.
Help us, God, that we become obedient to your voice.
Baba tusaidie Bwana, ili tuwe waaminifu na watiifu kwako.
Father, we are here as your children.
Tuko hapa kama wana Bwana.
As of today, change our lives, change our motives, change our ways,
Kuanzia leo badilisha maisha yetu, badilisha lengo letu, badilisha njia zetu, kwamba tukupendeze.
that we may please you. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo twaomba.
Someone say amen.
Mtu aseme amen.
Can you say amen and give God a mighty hand clap?
Basi useme amen na upigie Bwana makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Now, for the people who are watching us,
Kwa wale wanaotazama kwa mtandao,
we are happy because you are watching and listening to this word.
tunafurahia kwa sababu unatazama na kusikiza hili neno.
Perhaps you are not born again.
Basi labda haujaokoka na humjui Yesu kama Mwokozi, tungependa kuomba na wewe.
We want to pray with you. We want to pray with you because you want to be saved.
Tunataka kuomba na wewe ili ukaokolewe.
Say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
this afternoon here in Kenya,
mchana huu hapa hivi
I hear, I've heard your word,
nimesikia neno lako,
and I accept you, Jesus,
na Yesu nakukubali uwe Mwokozi na mkombozi wangu.
to be my Lord and Savior. Any works of the devil,
Kazi zote za ibilisi
I reject them right now.
nazikataa sasa hivi.
From today, Satan,
Kutoka leo, Shetani, mimi si wako tena,
I don't belong to you because I'm born again.
nimeokoka
And Jesus Christ
na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu.
is my Lord and Savior. Thank you, Jesus, for your salvation.
Asante Yesu kwa sababu ya wokovu wako.
Today, I'm a child of God.
Leo mimi ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
In Jesus' name, I pray. Say amen.
Sema amina.
Church, say amen.
Kanisa sema amen.
Give God a mighty hand clap.
Basi pigia Bwana makofi mazuri tu.
Thank you, Jesus.
Amen, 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 amen.
Amen. Now, perhaps you are in Kenya
Basi labda uko hapa Kenya, uko karibu na Kiserian.
and you are around Kiserian. We are near Slaughterhouse.
Basi tuko karibu na kichinjio.
Keekonyokie Slaughterhouse. Keekonyokie.
Karibu tu na kichinjio cha Kiserian.
Just town, we are just neighbors.
Basi tuko karibu na kichinjio cha Kiserian.
On your way to Full Gospel, the first church is Pefa Church.
Basi ukipita kuelekea Full Gospel, kanisa la kwanza ni Pefa Kiserian Church.
There is where we are.
Hapo ndipo tupo.
We welcome you to fellowship with us.
Basi twakaribisha ukashiriki nasi, na Mungu atatubariki.
And the Lord will bless us. May the Lord bless you.
Na Mungu akubariki.
Shalom.
Amani.
If instead you want to call us or prayer, we have numbers down there.
Basi kama ungependa kutuita kwa sababu ya maombi, tuko na nambari ya simu hapo chini, hata kutupatia msaada.
Or even a support. Those numbers will reach us.
Basi hizo nambari za simu zitatufikia.
May the Lord bless you.
Na Mungu awabariki sana.
Shalom.
Amani.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Tunapoapa watu. Amen. Hallelujah.